Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Yale mambo yangu, lakini nashangaa leo Simba anafunga goli hili moja.
Mambo gani haya?
Unajua bana, ukiona mpira unachezwa watu tunakaa kabisa huku makaburini tunakesha huko kuona huyu hapa anashuka, lakini Simba akifunga watu tunaumia, watu tunatiwa kwenye sanda. Simba tunataka tuone inashuka kabisa, yani kimataifa siende kokote. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, ukaumba kila kitu, ukaumba mbuzi, ukaumba viumbe. Naomba Simba akienda kula afungwe, yani atoke kabisa ni. Sisi twende tukachukua kikombe cha shirikisho tukileta hapa, sisi tunaumia. Yani Simba hii tunataka tuone iendi, siendi kokote. Mimi leo naumia kikweli. Alafu tulikuwa tunasemaje? Wana Yanga wote tulikuwa tunajua labda Simba leo anapigwa chuma hii, lakini mpira bado sasa hivi umebadilika bana. Umebadilika mpira kama kinyonga, umebadilika kama pesa. Kijana mdogo anaweza akawa na hela kuliko mzee. Simba leo ni wa kumfunga bingwa wa Afrika chuma moja, alafu akamfunga bingwa wa Afrika chuma mbili Kibu. Yaani Mungu naomba Kibu Dennis awe majeruhi mwaka mzima. Inonga, yani Inonga azeeke kabisa. Yani hawa watu wawili sitaki. So mimi hatutaki hata kuwasikia. Haki ya Mungu.
Ushindi wa Simba unakuumiza roho wewe.
Na ndugu yangu ninaumia, yani naumia, yani naumia. Unajua sisi wana Yanga tulikuwa tushasema miaka 4 mfululizo Simba asifunge timu yoyote. Lakini hapa Simba ndo maisha yake. Kwenye robo aendage kokote, kwenye robo. Oya Mwarabu mweusi, Ensamboi. Huko kwa Mwarabu unakokwenda chuma tano zinakuhusu. Mwenyezi, nimetoa sadaka kanisani, nimetoa sadaka kokote pale, yani mpaka vitoto vile vilema nimevipa vipa hela. Huyu kule anaenda kupigwa chuma tano, unafungwa.
Mwarabu
Nimesikia, unajua kila mtu usimkosoe yale mawazo yake au maneno ataongea, usimkosoe. Sisi wana Simba tumejipanga, tuko imara. Wana Simba tumejipanga, tuko imara. Kuanzia viongozi, wanachama, sijui mashabiki, mpaka wachezaji wenyewe. Wachezaji wanajua kutokana na thamani yao, hii thamani la kombe, hii hatua tunayoenda ina hela nyingi ushenzi. Na tukishatoboa hii tutaleta wachezaji wa maana. Unajua sasa hivi wanaona kama nani masiala, lakini tuna imani tutafika mbali. Kuna neno bwana nimkumbushe huyu ndugu yangu. Ameniambia kwamba Yanga kesho ikishinda atauza kiwanja chake Mikese. Atauza kiwanja chake Mikese milioni 3, atasema ananikabidhi mimi. Namhakikishia wale Rivers kesho wanashinda. Rivers kesho wanashinda, na iko kiwanja chake naomba akakiuze, na hiyo milioni 3 naomba akawape watu wale watoto yatima, mimi asije kunipa.
Shetani umesikia hizo?
Na mimi naongea ukweli. Wallahi wa billahi nife kafiri. Nina kiwanja Mikese Furwe. Gharama yake ni shilingi milioni 3. Kesho mimi nisipomfunga huyu Mnigeria aliyonipiga nje ndani mwaka jana, nisipomfunga, wallahi wa billahi naomba Mungu aniletee Israeli aniue. Na kiuza hicho kiwanja hata milioni hizi 2, namletea Mwarabu mweusi. Nina imani mimi kwa kuwa mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto ni sawasawa na kikosi chote cha Simba. Akili moja ya injinia ni sawasawa na akili zote za viongozi wote wa Simba. Lazima nimfunge huyu mtu. Hiyo lazima, hiyo ni lazima. Kikosi cha Yanga kifananishe na Real Madrid, Arsenal, cha Simba Mtibwa. Mimi leo kesho namuua.
Lakini Simba cheza klabu bingwa.
Sawa, si mimi niliteleza kidogo, lakini yote ni makombe ya kafu. Wana Yanga kesho tunapiga goli 2, hapa akija moja tunaingia kwenye, tunachukua kikombe cha shirikisho tunakileta hapa. Wewe hapa ndo mwisho wako. Emediali acha kuwapa moyo wao watu. Emediali wewe unakaa sweat sinduri, Emediali unafungwa ukirudi kule. Ndugu yangu wewe wallahi wa billahi nakiuza milioni hizi, ila mimi kweli roho inaniuma bana. Tuongee tu kweli bana, roho inauma bana. Simba huyu inabidi afungwe, yani afungwe na kila timu, asende kokote, ndio tunanenepa. Tarehe 16 Simba anaweka rekodi Kibu Dennis. Kibu Dennis dakika ya nani, dakika su ya pili Inonga beki ananifunga mimi. Mungu, ya hii Simba hii sio inarogea wapi? Oh my God, oh my shit. Naongea kama Baba Rabi ati mimi inaniuma bana. Tarehe 16 huyu anaweka.
Nimemfunga bingwa Unajua ukiwa mjanja lazima ucheze na bingwa mwenzio. Mimi nimecheza na bingwa mwenzangu, hao wenzetu rangi ya nyoka wataenda kucheza na kama na EF. Mimi niko nacheza na mabingwa wenzangu. Hivi kuna mtu alitegemea kwamba yule leo anakufa hapa? Hakuna.
Kwa hiyo watu walikuwa waamini.
Hawakutegemea, walitegemea kwamba sisi tunaenda kufungwa. Hawa kuna baadhi ya vyombo vya habari wanatuzungumzia, wakija hapa tunafungwa. Kwa wale nilivyowaona, hamna kitu chochote. Tunaenda hadi kwao na kwao tunaenda kuwafunga kule kule bila shaka yote. Mimi Simba naiona leo mwaka huu kwenda finali. Kabisa naiona kwenda finali naiona.
Finali. Lakini umekutana na mashabiki wengine wanasema kwamba pengine labda mngeshinda goli nyingi zaidi ndio ingekuwa njia rahisi kwenda nusu finali kutokana na nature ya timu za Kiarabu zinavyocheza zikiwa nyumbani.
Unajua nikwambie kitu, Mwenyezi Mungu sisi target yetu leo zilikuwa goli 4. Kutokana na Mwenyezi Mungu, je, Mungu ndiye anaopanga. Mungu kapanga nyinyi leo mtashinda goli 1. Mbona mechi iliyofuata tumecheza na Utopoto tumwapiga goli 2. Kwa ile Mungu alipenda. Kwa hiyo hii hapa Mungu akatuambia leo mtashinda goli 1. Hii goli 1 mkishinda, mkienda kule kule ndio mnaenda kushinda zaidi. Kwa hiyo wana vijangusha angusha. Walikuwa wanasifia wana wachezaji wadogo wadogo wazuri, sijui wana kiungo wao mkali. Sijamuona. Sijamuona. Na hiyo mechi naomba, hiyo mechi inayofuata naomba apangwe na Al Salm.
Bana, umemsikia mwenzako?
Kulipia gharama zote.
Kwanza kaka yake amepiga simu hapa, kaka yake amepiga simu hapa, amesema hana kiwanja.
Niko free sasa hivi, nimesimama, nipo likizo. Mtwara nitaenda na gharama zote Tanga mimi nitakulipia. Niko tayari, chakula ni juu yangu, chochote nitakulipia.
Basi inshallah, inshallah.
Ila hiyo kesho ukishafunga, kesho unafungwa.
Mimi naitwa Baba Rabiat bana, sio shetani.
Hiyo Yanga umesikia, Yanga yeye kesho utafungwa. Ikishafungwa hiyo pesa, narudia tena, hiyo pesa nataka kunipa mimi, awapelekee watoto yatima.
Sadiki amesema huna kiwanja.
Bana, shukrani sana ndugu zangu.
Asante sana.
Haya, tunashukuru.
Umemalizika leo, umeshinda goli 1-0. Unaiona nafasi ya Simba kwenda kucheza nusu finali ya CAF Champions League msimu huu?
Cha kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, mpira umeisha salama salimini. Ngoma ngumu.
Mbona kama una amani?
Ngoma ngumu.
Ngoma ngumu. Ugenini ngumu.
Ugenini ngumu.
Mpira lakini huu.
Na sawa mpira lakini ngoma ngumu.
Mpira huu.
Nikwambie kitu. Huyu ndugu yangu ameondoka, amewazungumzia wachezaji. Sawa, amewazungumzia wachezaji. Lakini formula ya leo, unajua mpira ni vijana. Mpira kama vijana. Kwa hiyo kocha kwanza amezingua. Kocha kazingua. Kocha ni mzuri lakini kazingua.
Kosa la kocha wapi?
So dakta. Kwa hiyo ushamona kuna baadhi ya wachezaji pale unajua walichoka. Kama kwanza Saido unajua alitumia nguvu kubwa sana, dakika ya mwisho akaja akachoka. Kama kocha ushaona, toa waingize wachezaji vijana wa mchaka mchaka. Unajua hii mechi ya leo hata Banda alikuwa anapaswa nani acheze. Sako ilikuwa mapema, unaona mpaka alikuwa anaenda kusababisha ya penalty. Ile penalty ilikuwa ya halali. Sema refa tu kazingua. Kwa hiyo tujipange wana Simba, tusikate tamaa. Tujipange na usajili. Ujue nikwambie kitu, kama kuhusu kwenye usajili, usajili usiete mbambamba. Usajili usiete mbambamba, tuingie sokoni, tukatafute wachezaji wa maana. Tukatafute wachezaji wa maana.
Unamaanisha nini unavyosema wachezaji wa maana? Ina maana walioingia kwenye hizi nyakati za dirisha kubwa na dirisha dogo si wa maana?
Kuna wachezaji wapo pale wanachukua hela ya Simba. Haipaswi wachukue zile pesa, haina haja kuwataja wachezaji.